Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Mmea huu ulikuwa kimbilio la wengi katika kipindi cha Uviko 19 kuliko kipindi kingine chochote kile cha maisha ya binadamu, hususani kwa Watanzania. Ni mmea ukionekana na ulionekana mkombozi, na tangu hapo umeendelea kupanda chati thamani kwa kutumika na wabongo walio wengi kama kinywaji tiba. Mchaichai kabla ya COVID ulikuwa ni mmea ambao hakuna aliyekuwa akihangaika nao, na tulikuwa tukiushiti, na wengine tulikuwa tukiona familia fulani inatumia majani yake kama kiungo cha chai, tulikuwa tukiona ni familia iliyoishiwa hela ya kununua majani ya chai ama familia duni. Leo hii thubutu kila mmoja anakitumia kinywaji hiki ama kiungo hiki, na wengine wamejiongeza zaidi, wanadai eti ukitumia sana mchaichai iwe kwa mwanaume ama mwanamke inaleta heshima ya ndoa kwa pande zote, yaani kwa mwanamke ama mwanaume wote wanakuwa strong, pumzi kibao, na mwanaume vivyo hivyo, huku watumiaji wakiwa na hari bashasha ya kupiga gemu. Mimi sijui kama kweli au vipi. Mashuhuda, tupeni comments zenu mtushuhudishe kama ni kweli, lakini itakuwa ni vema na haki ukilike na kushare kwa wengine ili tuweze kushiriki nao katika mjadala huu. Alafu nimekumbuka ule usemi, asiyekushukuru kwa kidogo basi hata kikubwa hawezi kukushukuru. So big up sana wakuu wangu kwa kusubscribe. Hakika mmewezesha chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media kusonga mbele kibabe sana au naweza kusema unyama mwingi. Ninazungumzia mmea huu wa mchaichai ambao nimeupanda maeneo ninayoishi hapa nyuma ya Central Police jijini Mbeya takriban miaka 20 iliyopita, ambapo mimi na familia yangu tulipenda kutumia kama kiungo cha chai, na nilipanda mashina zaidi ya 7, lakini lilipoibuka ili la Uviko 19, waungwana wamefanya uharibifu wa kufa mtu wa mazingira kwa kung'oa ovyo hadi umebakia huu mmea ama shina hili unavyoliona, huku mizizi mingine ikiwa imeoza. Anyway, kwangu mimi ninaona namna ambavyo nilivyofanya utume wangu wa kuihudumia jamii. Nachotaka kusema ni kuwa pamoja na kupanda mimea mbalimbali katika bustani yako ama shamba lako, ama ukikuta mmea aina hii ama wowote, chuma kiustaarabu na sio kiulafi ulafi, unafakamia ili uachie na wengine waweze kunufaika nao, lakini pia ndiyo kutunza na kuhifadhi mazingira nyumba yoyote. Wapendwa, tutunze na kuhifadhi mazingira ya nyumba yoyote ili nayo yaweze kututunza kama ilivyo kwa mchaichai ulivyotutunza wakati wa Uviko 19, na unaendelea kututunza na kuheshimisha nyumba za watu huko. Tutunze mchaichai ili nao uweze kutunza, ili uweze kukuletea heshima ndani ya nyumba. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante. Bye bye.